Michezo Ababu Namwamba ameongoza hafla ya kuisindikiza timu ya taifa ya kriketi ya kinadada inapoelekea Uganda kwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 19 Disemba. Kuondoka kwa timu hiyo kunafuatia safari yao ya hivi majuzi nchini Botswana ambapo waliibuka kidedea. Kenya itafuzu kwa kombe la dunia la wanawake linalotarajiwa kufanyika mwaka ujao iwapo itamaliza katika nafasi ya pili bora kutoka kwa mchujo wa kanda ya Afrika katika uwanja wa kriketi wa Kyambogo mjini Kampala. Miongoni mwa timu zinazopigania nafasi hizo mbili ni pamoja na Uganda, Tanzania, Botswana, Nigeria, Zimbabwe, Namibia na Rwanda.
This country has brushed shoulders with the very best in the game. And so we are not talking about something that has not happened before. Kenya has done really, really well before. And you are now the generation that has the opportunity to get our country back to the high table of cricket.